Guys, this is Esther Nyambu and of course najua mnashangaa mbona leo ni new face. Yeah, the lady behind the camera finally ako in front of the camera. And today I'm having an amazing conversation with the director of the Shampuz Media, Mr. Shaban Francis.
Hey, mambo.
Poa sana, inakuaje?
Uko poa?
Poa.
Niambie nisikie.
Ukoaje?
Niko poa.
Mhm.
Aha.
Okay, so leo nilikuwa nataka kwanza Mr. Shaban ajiintroduce, atuambie Shaban Francis ni nani?
Oh, Shaban Francis ni mwanahabari, ni YouTuber, ni content creator, ni mwana tu kama kawaida. Niga fulani la mtaani kama lile lingine tu. Yeah. So yeah. Let me say ni mwanahabari. In short ni mwandishi wa habari.
Nice. So before niende mbali, first of all, wacha nikwambie congratulations.
Okay.
Yeah.
Thank you. Thank you so much. Najua siku wewe ukiniambia congratulations ni kama unaniambia mimi, wewe, tajiri pale, because we are a team ambao wamemake sure hiyo hongera nipatiwe ni kwa sababu wewe na nani, sisi sote watatu tumekuwa pamoja na pia mashabiki wetu ambao wametupatia success.
Yeah.
So thank you. Yeah, thank you so much kwa hongera nyingi sana nimechukua hiyo yako pia.
So umeaccept your congratulations.
Najua yako nilipata jana, actually nilipata yako ya kwanza nakumbuka. Nilipopata hii habari nikamwambia baadaye hivi hivi, najua nilipatia hongera, lakini pia so thank you so much, na imenifikia pia yako na wengine pia imenifikia, so thank you so much.
Nice. So kuna kitu tu nilikuwa nataka Shaban aconfirm. Yeah, hii stuff imeenda viral, hiyo post imeenda viral. Tumesema congratulations kila mtu and tunajua kila mtu yesterday was a Fool's Day. So kwa tunataka uconfirm hiyo post yenye tumeona huko mitandaoni.
Okay.
Inamaanisha nini?
Ah, si Fool's Day, nadhani ni vile tu iliingiana na Fool's Day na mara mingi watu hawaamini.
Yeah.
By the way, sikuwa nakumbuka siku za Fool's Day. Hata sijui hizo, sikuwa nakumbuka kabisa. Mimi nafikiria kama inakuwa mwezi wa 8. So I didn't know. Sikuwa najua ni Fool's Day. So mimi niliamuka tu na ile habari nikaona sasa acha niweke. After nimeweka comments kama 20 hivi ama 30 ndio jamaa fulani akasema na leo ni Fool's Day. Ah, lakini ndo naangalia kumbe yenyewe labda leo ni Fool's Day. So mimi nikatupilia mbali, lakini si Fool's Day. Si Fool's Day ndio hivyo imeandikwa hivyo. Mwamba kapata nafasi nyingine, kaingia level fulani, kaenda kupiga naenda level nyingine kupiga kazi zingine pia, lakini ni kama hii kazi tu, lakini naipeleka katika level nyingine. Yeah, sure.
Okay, kuna kitu kimoja ambayo unajua mashabiki wako na maswali sana na wanauliza, wanataka kujua after wewe kupata ile nafasi Shampuz Media inaelekea wapi?
Shampuzy Media ni, wacha nikwambie, Shampuzy Media ni mimi yani, ni sisi, ni kama kitu kimegrow, ni kama mzizi wa mti fulani yani. So ni kitu ambacho hata ukikata bado kitakuwa, hata ukipunguza kitakuwa, hata ukikata kitakuwa. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Shampuzy haiendi mahali. Shampuzy vile vile ilivyo, vile ilivyoanza, vile imekuwa, haiendi, haibadiliki na itazidi kukua zaidi. Kwa hivyo hata mimi mkiniona, si kwamba naenda kabisa kwamba nimetoka kabisa sitaguza, hamna. Mimi nipo na mwanzo nitakuwa pia zaidi ya pia. Utakuwa mtaniona sana pia, nitakuwa nafanya, lakini pia Shampuzy Media bado ipo. Kwa hivyo wale watu ambao wanafikiri labda jamaa ameenda ndo imeisha imekufa, hamna, haikufi. Mwanzo ndo inazidi kuwa kubwa. Kwa hivyo wale mashabiki wetu, wale ambao hawajakuwa mashabiki na kila mtu banze, tunawaomba tu mzidi kuongeza following, mfollow Shampuzy Media, msubscribe, mshare, lakini Shampuzy Media ipo na itazidi. Actually nadhani saizi itakuwa inaleta vitu vingi sana zaidi ya vile ambavyo ilikuwa inaleta, kwa sababu kuna vitu vingi sana mtakuwa mnavipata. Mrembo wako hapa, so mtakuwa mnapata pia stories zingine, interviews ziko pale, tajiri yuko pale bado yuko makini, yupiga ma video zake na sauti poa, ako poa, kila kitu kiko poa.
Nice.
So nini ingine inakosekana? Kwamba mimi nimepata nafasi nyingine mahali nyingine, si kusema kwamba hatuwezi fanya kazi, sijui tunaacha tunakufa. No, kazi itaendelea kufanyika. Sisi bado ni vijana, bado tuna nguvu, bado tuna uwezo na bado tunazidi kupatiana nafasi kwa kupatiana platform kwa watu ambao wanazihitaji, kwa wasanii wetu, kwa wafanyabiashara, kwa kila mmoja ambaye ana ni inspiration kwa jamii, tutazidi kupeana platform kwa Shampuzy Media. Ni vile tu nimevalishwa kiatu kingine, hata nilikuwa nimevaa slippers asubuhi, baadaye nikavaa kiatu kingine, ni kama hivyo, lakini bado mguu ni ule ule, so haibadilishi chochote, hakuna chochote, mimi sibadiliki.
No.
Nimeona comment nyingi sana zikisema bana, huyu jamaa atabadilika sasa, bro, usibadilike, usitusahau. Sidhani kama anabadilika kwa sababu mimi tangu before nifike hata hapa, mimi hata wewe unajua nimekuwa na level zingine, nimeanza mbali. Mimi nikitaja place nimeingia, watu wengine hawataamini. Nimeingia places kubwa nikafanya, sikuonekana, nilinyamaza. Nimefanya kazi za watu wakubwa, sikubadilika. Nadhani watu kubadilika ni kama wewe unabadilika ni wewe, lakini mimi nadhani nimeumbwa tofauti na Na personality yangu sidhani kama nizabadilika kwa sababu nimepata nafasi zingine. Sidhani kama ni kazi ya kunifanya nibadilike. Labda niwe president, hiyo siku ndo labda ninaweza badilika president.
Utabadilika ukiwa president.
Lakini hizi nafasi zingine mimi ni kama wewe umekuwa ukitafuta kazi labda ya kulinda kama watchman ukapata, ni kama hiyo achievement. Ni hiyo hiyo tu. Ni vile mimi nimetafuta nafasi ya kazi nyingine tofauti. Unaona? Nafasi nyingine tofauti, lakini hainifanyi nikawa mtu tofauti kwamba mimi ndio mimi, huyu ni bora kuliko hata ule watchman anafanya pale, ule mtu anauza soko pale, ama jamaa wa bodaboda, wewe ni bora kumliko. Hamna. Pia ule bana vile anapambana, mimi ni vile nimeingia level fulani. So nadhani nimeingia level zile, ni tuombeane, mnisupport, tusapotiane, tusapotiane tu, na mimi nitazidi kusapotiana. Mimi bana, mnanijua, watu wananijua, vile unanijua, vile unanijua, yani wewe, mimi nitaishi hivyo. Yani mimi niko, mimi sibadiliki, si change. Sitaenda kuni bleach niwe mweupe, sijui nibadilike, tabia zibadilike. No, mimi I remain to be the Shampuzy you guys you know, the Shaban Francis you guys know. I'll support you guys, I'll do everything you guys. Kwanza this time nitakuwa mzuri kuliko vile nilikuwa. Nikipata hiyo nafasi, yani ile siku nitaambiwa kabisa, oh Mwamba, leo kuanzia leo bana, twende. Twende kabisa. I'll be more better. I'll be more better, I'll be more supportive. Yani nitaweka support yangu zaidi 150%. And I'll be more better and I'll do big things vile mmekuwa mkiniona nikifanya. So thank you so much kwa wewe kwa kunisupport, kwa kuwa number one fan, na pia kwa kunipatia hongera, na pia kwa wale wote ambao wamenitumia hizo hongera. Thank you so much guys, na tuzidi kusupport, support me and make your support Shampuz Media. Shampuz Media ni platform ambayo inaleta vitu vingi sana. Ina highlight talents, ina highlight vitu vingi sana. Na hawa kina Nyambu wako hapo, kina tajiri wako. So it's you wa support wao pia wafike level fulani. Na wao wakikua, sote tunakuwa.
Nice.
Mimi nikikua juu, wewe uko pale chini, obviously siwezi kuacha. Kama ni msanii, kama ni nani, au nitakushika mkono.
Nice.
Hakuna kosa, hakuna baya tukishinda sote.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Hakuna baya, hakuna noma, hakuna issue yoyote. Sisi sote tukikalia kiti cha president sisi wote, hakuna noma.
Naam.
Hakuna kitu kitamu kama hicho. Unaona?
Naam.
Yeah, thank you.
So hongera tena sana and keep inspiring, keep winning, Mr. Shaban. And kuna kitu moja pia nilikuwa nataka kuuliza. Pengine have you taken your time uka go through zile comments, kwa sababu naona hizo comments zilikuwa nyingi sana within a very short time after kuweka ile post?
Bado siwezi danganya, sijapitia, but I really do that. Nitafanya time nipitie because si ati sina huo star. Bana nishafika level fulani sasa. No bana, mimi hata nifike wapi, hata kama ni BBC ndio tunaelekea huko, lakini I'll still reply message zao, nita reply message za kila mtu. Let me tell you, kama kuna kitu ambacho watu hawajui, mimi sijai pagawa na levels yoyote.
Nice.
Mimi sijai pagawa mara unakuta mtu anakuambia bana wewe ni star, mara wewe unajulikana. Mimi sijai pagawa na hilo kwamba nikikumbuka mahali tumetoka, tumetoka mbali sana. Alafu hakuna mtu zaidi ya mtu. Ni position tu unavaanga tu. Ni kama jaji anaenda na jaji ni mtu kama wewe, anaenda anavalishwa nguo tofauti, anafanya nguo. Unaonaga?
Naam.
Chef ni mtu kama wewe, lakini akienda kupika anavaa nguo tofauti, hafanani na, lakini yeye ni mtu, mwisho wa siku ni mtu. So me to change, I will reply to all those messages.
Naam.
Tena na reply na naeka na emoji ya love.
Wow.
Hadi saizi kabla sija reply, wewe ambao umenitumia message kwa WhatsApp, niko na message kama 500 kwa WhatsApp, kuna zingine sijaona. Thank you so much.
Zingine ziko side yangu pia. I've received many congratulations on your behalf.
Si ndio? You see, thank you so much. You see?
Yeah.
So nikipewa hiyo pesa I will reply to all those messages and thank you. Kwa hizo mshahara ama pesa nitapata kwa sababu wewe umetumia congratulations zangu nyingi, nitakugawia tukule mbuzi pamoja, si ndio?
So guys, umesikia, tutarudi hapa hapa, akinigawia nitawaambia atanipea ngapi. And another thing I'm about to ask. Are you ready for this one?
Yes, me I'm ready. I'm always ready. I'm always ready.
Shaban Francis.
I'm always ready.
Shaban Francis ako na girlfriend ama ana date ama life yako ya apart from kukua kwa kamera huko nyuma unafanya nini?
Kali sana hiyo.
Wanasema behind every successful man there is a lady. So tuambie the lady behind.
Kuna mtoto mzuri fulani naona mahali, huwa naona mahali fulani, huwa anani-inspire sana. So kuna mtoto mzuri mahali huwa anani-inspire sana. So yeah, kuna mtoto mzuri yeah.
Au pengine hutatuambia ni nani leo.
Lakini kuna mtoto mzuri huwa namuona, nikimwangalia hivi anani-inspire na ndo ameni-inspire pia. So anani-inspire kila siku. So kuna haya ambaye huwa naona yupo mtoto mzuri.
So I'm sorry for those ladies wenye mko hapo hivyo mlikuwa mna target Shaban. Yeah, mmesikia kuna mtoto mzuri ako hapo nyuma.
Of which hajatuambia ni nani. I hope soon utatuambia ni nani.
Yeah, nitasema siku moja, nitasema obvious itafika siku kwa sababu lazima nitasema. Siwezi ficha, mimi siwezi kaa nidanganye nini nini. I'll have to say kwamba oya, mimi na mtu fulani ndo huyu nini na nini na appreciate na I'm so proud na yeye. Ndo huyu bana, mnaniambiaje sasa? Ndo hata siku ya mahari pia jamaa wanisaidie kunipeleka kule mtaa.
Thank you, thank you, thank you for having you.
Okay.
I know nimekuinterrupt, uko na schedule tight. Naona saizi una run up and down. So una travel lini?
Mimi na travel anytime cause mpaka nipate inaitwaje, mpaka nipate simu kutoka kwao ndio sasa nipate meeting.
Yeah. Yeah.
Meeting ya kukaa pale kwa meza ndio tujue, tupige story, tuongee, tu discuss, tujue tunafanyaje ndio ishakaa. So anytime from this week nitafika, lakini mimi the one thing I want ambayo nataka mjue ni kwamba nitakuwa na niko mtaa. Kwa sababu hata actually idea yangu ambayo nilipeana kule ilikuwa ni sitakuwa mahali stagnant. Nitakuwa nikipiga show. Yeah. Leo niko Nakuru, leo niko Malindi, leo niko wapi. So unaona kumaanisha kwamba hata nikibase huku Malindi, mwanzo huku Malindi, mwanzo huku Coast. Huku Coast kuna talent mingi sana. Nikipata hiyo chance, nataka kwanza nizibebe zote, nizi make sure nimezibeba zote. So I'll be around. Mimi nitakuwa na nyinyi. Nipeeni kazi. Wewe watu wanaanza kuniambia tu, uko busy, umepanda level oya. Hiyo kazi 1500 namba yangu bado iko on, sija change namba.
Nice.
Ile siku nita change I'll tell you. So thank you so much. Thank you for having me.
Thank you, thank you too.
Thank you.
And all the best wishes from me and Shampuzy Media Fraternity.
Okay.
Yeah, tunakutakia kila laheri Mr. Shaban.
Ambia ita Jeff, mwambie Jeff, hata ukiita Jeff pia atuambie anasikiaje by the way.
Yeah.
Acha akuje.
So, yeah.
Mimi nitatoka aende asaongee.
Of course there's another one guy of which ningependa pia akuje aambie Shaban kitu.
Tajiri Jeff.
Yeah, anaitwa Mr. Tajiri Jeff ambaye yuko behind the camera. Mr. Jeff.
By the way, hata kabla hajakuja nimesema thank you so much for being there. Ni one of an amazing G by the way. Unajua kuna mtu anasema ah bana no, mimi namjua mimi.
Yeah.
Nimework na yeye so najua na kuna place tumepitia. Unasikia valley of death na nini hizi tumepitia vitu vingi sana. So he has been one of the best guy, very supportive. So mimi namwambia pia namtakia kila la heri na tuko pamoja na tutashinda pamoja. Ushindi wangu ni ushindi wetu sote. Unaelewa?
Yes.
Ushindi wangu ni tutashikana mikono hivi, pesa za kwanza zikiingia, wasemaje? Sisi watatu kwanza tupewe nyama choma kwanza tule. Hivyo tukule poa. But you and Tajiri one very big support.
Oh, thank you.
Salute. So thank you so much. Unaweza ongea naye by the way akakwambia anasemaje.
I'm humbled. So guys, Mr. Tajiri Jeff, I want you to be in front of the camera. Yeah, for once utuambie unasemaje. Kuja
Leo kulieka. Leo kulieka kwa fix haraka sana hivyo.
Of course, guys, yeah, behind the cameras iko kwa tu Esther Nyambu peke yake, pia Mr. Jeff Tajiri yuko hapa anakuanga behind the cameras and let me say our director, our boss amepata a new position. Ungependa kumwambia nini leo?
Cha kwanza manze, congratulations sana Mr.
Yeah.
Shaban. Imekuwa very a long journey, but we thank God so far mahali imefikia, and we are hoping the remaining part itaenda tu successfully. Yeah, congratulations once again, bro.
Okay. So Mr. Shaban, congratulations are in order. So guys, keep tuned, keep following. Tutakupatia updates ya everything later go down. And of course, this is the Shampuz Show. I'm your girl Esther Nyambu. This is the Shampuz Media.